Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kwenye industry ama kwa Bongo, ukisikia mtu ambaye anamkubali mwenzake ambaye wanafanya the same thing, yani wanafanya kitu ambacho kinafanana kidogo, imekuwa ni tatizo hivi na kumekuwa na ugumu, lakini Vanny Boy Rayvanny ni miongoni mwa watu ambao hana tatizo kwenye hilo na anakubali kabisa kuhusiana na mtu mzima Alikiba, namzungumzia King Kiba. Kwenye kipi ama kwa nini yeye ameamua kuwa hivyo na ni kitu gani ambacho kinamsukuma yeye kuweza kuamini kupitia kwenye hilo? Karibu sana join kwenye timu ya watu wengine kibao ambao watakuwa wanafikiwa na information hizi kwa urahisi zaidi. Every day simple click subscribe, then baada ya hapo ruksa pia kuweza kushare vitu hivi na rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu what's going on, what's trending kwa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Rare Boy Ever. Well, Vanny Boy Rayvanny miongoni mwa wasanii ambao kwa sasa hivi of course wanafanya vizuri ama amefanikiwa kuweza kuteka mashabiki kwa hapa nyumbani, lakini pia bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Miongoni mwa wasanii ambao wametokea chini ya lebo ya WCB au Diamond Platnumz yamehusika kwa asilimia zake kuweza kuhakikisha kwamba Vanny Boy anasimama na watu wanafahamu kwamba Rayvanny ni nani, na of course ameweza kufanikiwa hata kwa hiyo hatua ambayo ameifikia Rayvanny, naweza kusema kwamba ni hatua nzuri ambayo baadhi ya watu pia wanatamani sana kuweza kufikia levels ambazo amezifikia Rayvanny. Kwanza naweza kusema sasa hivi ameshaanza kufanikiwa kuweza kupata mashabiki kwa hapa nyumbani nchini Tanzania kwa kuwatengeneza kwa namna ambavyo ameweza kutengeneza ngoma zake na zikawa hit song. Ukizungumzia ngoma kama Tetema, of course everybody knows, yani mtaani unaweza kukutana na watoto nani, kila mtu anaiimba. Kwa hiyo ile ni the way ambavyo aliweza kufanikiwa kuweza kuteka attention na kuweza kuwateka mashabiki. Kwa hiyo kila mtu anafahamu Tetema, na nimeitaja kwa sababu ndo ngoma ambayo imeonyesha wazi kabisa kwamba kwa Rayvanny imekuwa kubwa zaidi ukilinganisha na project nyingine ambazo jamaa ameshawahi kuzifanya before. Lakini kupitia project hiyo hiyo amefanikiwa pia kuweza kuunganisha mashabiki wengine wa nje, kwa maana kwamba mashabiki wa nyumbani na mashabiki wa nje ya mipaka ya Tanzania amewakusanya pia. Ameeleweka kwa East Africa kwa sasa hivi. Ukimzungumzia Rayvanny, of course kila mtu anafahamu uwezo wake na kile ambacho anakifanya. Ni kupitia kwenye kazi ambazo ameendelea kuzitoa ama kazi ambazo ameendelea kuzifanya zimemfanya kuweza kukutana na watu tofauti tofauti, wengine wakiwa ni wa nje ya Bongo na kufanya nao kazi ambazo pia zimekuja kuwa kubwa sana ama pengine zitakuja kuwa kubwa sana. Lakini Rayvanny kwa kufanya hivi, maanake ni kwamba anaendelea kutengeneza njia kwa maana ya kutengeneza mazingira. Pengine kama yeye asipofanikiwa sana, basi kuna mtu mwingine anaweza akaja kufanikiwa kupitia mazingira ambayo Rayvanny anayatengeneza kwa sasa hivi, kwa maana kwamba kuhakikisha pia mziki wetu unasogea mbele ama unaenda mbali zaidi, kwa sababu tunatakiwa tuwe na wasanii wengi ambao wanatuwakilisha vizuri nje ya mipaka ya Bongo, wasiwepo wasanii wa kuhesabu, yani wanatakiwa wawe wengi. Kwa hiyo Rayvanny nafikiri pia ndo kitu ambacho anakitengeneza kwa sasa hivi, mazingira fulani ambayo yatakuja kufanya watu wengine pia baadaye waje wapite tu kwenye njia kiurahisi zaidi ama kiulaini na wataeleweka kwa urahisi zaidi.
Kitu ambacho anakiamini Vanny Boy kwenye moja ya interview alisikika akizungumza ni kwamba sasa hivi muziki wetu umefika mbali, na anasema kwamba muziki wa Bongo Flava upo kwenye spotlight. Maanake ni kwamba watu wameshaelewa ama watu wanaelewa Tanzania ni kitu gani ambacho kinafanyika. Lakini pia anaamini wasanii wengi ambao wako nyumbani hapa Bongo wako talented, yani wamejaliwa uwezo na Mwenyezi Mungu, wana sauti nzuri, wanajua kuimba. Kwa hiyo ni wakati ambao mziki umeanza kueleweka ama watu wameanza kuelewa ladha ya muziki wetu kutokea nchini Tanzania. Sasa kitu ambacho anakisema ama miongoni mwa vitu ambavyo alivisema ni kwamba vipo vitu ambavyo vinajaribu kuweza kukwamisha jitihada hizi ambazo wanazifanya ama movement ambazo zinafanyika, ikiwemo issue ya ushirikiano. Yani kumekuwa hakuna ushirikiano kati ya wasanii na wasanii, na ndo kitu pekee ambacho kinaonekana kuwa kikwazo kwenye movement ama kwenye kuhakikisha kwamba watu wanaelewa Bongo Flava kwa urahisi zaidi. Ikiwa kuna ushirikiano ama kama watashirikiana wasanii, kwa maana ya kwamba kuna uwezekano mkubwa kukawa na kundi kubwa la wasanii wengi ambao watakuwa wanafanya vizuri nje ya Bongo ama watawatengeneza mashabiki wengine ambao wako nje ya Bongo. Hiyo ni moja, lakini mbili, ni wivu ambao aliutaja kupitia kwenye hiyo interview na kusema kwamba ni miongoni mwa kitu ambacho kinakwamisha pia jitihada za muziki wetu kuweza kusogea mbele. Wasanii kwa wasanii wamekuwa na jealous ama wivu kati yao, kwa maana ya kwamba mtu akifanya jambo utasikia labda anafanya kwa sifa. Mfano issue ya kuwa na bodyguard akaizungumzia, kwa maana kwamba kuna watu ambao anasema pengine hawafahamu matumizi ya bodyguard. Bodyguard anafanya kazi tofauti tofauti, si kwamba eti analinda amani peke yake. Kwa mujibu wa Diamond, wa Rayvanny anasema hivyo, na anasema kwamba ni sehemu ambayo kwanza watu wanajibrandi, lakini pia ni mtu ambaye ni msaidizi wake, anakuwa ni mtu ambaye anamsaidia baadhi ya vitu vinaenda sawa na mambo mengine kibao. Na akataja mfano kabisa, wakati Diamond Platnumz ameanza, kila mtu alikuwa anaona kama jamaa yuko kwenye maigizo hivi au jamaa anaigiza hivi, jamaa anatembea na mabodyguard, huyu jamaa vipi? Lakini pia ikaja issue ya watu kuweza kutembea na watu ambao wanashoot, kwa maana ya washika kamera, wenyewe wanaita cameraman, though ni CEO, watu ambao wanasimama nyuma ya kamera wakaongezeka. Pia watu wakawa wanakataa na kuona kwamba ni kama maigizo hivi ama kama movie ambazo zinaendelea kufanyika. Lakini leo hii Rayvanny anasema kwamba vile vitu ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anavifanya, watu wengi sana sasa hivi wanafanya. Sasa hivi watu wanatembea na mabodyguard, imekuwa ni kawaida. Sasa hivi watu wanatembea na watu wa cameras, imekuwa ni kawaida. Sasa hivi watu wanatembea na crew, imekuwa ni kawaida. Vyote hivyo vilianzishwa ama Diamond Platnumz alikuwa ameanza kuvifanya, watu waliona kama ni maigizo. Kwa hiyo akazungumzia kuhusiana na issue ya wivu ambayo imekuwa imetawala zaidi na watu kutokupenda maendeleo ya mtu fulani ambako anakuwa ameweza kufanikiwa kwa kiasi fulani. Lakini licha ya vyote ambavyo Vanny Boy alivizungumza, amemtaja King Kiba, amzungumzia Alikiba, yani miongoni mwa kitu ambacho pengine wasanii wengine ama mtu mwingine anaweza asikifanye, kwa maana kukubali mtu mwingine ambaye ni tofauti na yeye, kwa maana ni mtu ambaye wanafanya kazi moja ama wako kwenye industry moja, na kila mtu anahakikisha kwamba anatengeneza mashabiki wake. Rayvanny anasema kwamba Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao walianza kufungua njia kwa wasanii wengi wa hapa nyumbani sasa kuanza kueleweka, kwa maana ya kwamba wakati ule unakumbuka Alikiba alivyokutana na watu kama kina R. Kelly, zile project ambazo walikuwa wanazifanya kipindi kile. Rayvanny anaamini pia ni miongoni mwa project ambazo zilianza kufungua njia kwa wasanii wa Bongo. Kwa hiyo amekiri hilo na liko wazi, aliweka wazi kuhusiana na hilo jambo, na maanake ni kwamba mchango wa Alikiba pia Unaonekana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo kikubwa ambacho Rayvanny akakizungumza ni kwamba watu waache wivu, lakini pia kuwepo na ushirikiano, kwa sababu wao wanavyoenda mbali zaidi, kwa maana ya kwamba wanatengeneza njia za watu wengine pia kuja kufanikiwa kiurahisi baadaye, na ndo maana ameendelea kumtaja sana Diamond Platnumz kwa jitihada ambazo ameweza kuzifanya. Of course amefikisha mziki wetu to the next level, naweza kusema hivyo, though wapo ambao walianza kufungua njia, watu kama kina Alikiba ambao wanatajwa pia, lakini pia ukizungumzia watu ambao international walishaanza kwenda kitambo ni pamoja na mkongwe Ambwene Yesaya, namzungumzia AY. Nafikiri ndo mtu wa kwanza kabisa ambaye alianza kufanya kolabo za kimataifa ama kolabo za international, yani kufanya kazi za kushirikiana na wasanii wa nje ya Bongo. Na of course kolabo kubwa ambayo ilikuwa ni ya kwanza na ikumbuka ni AY alifanya na P Square. So ndo mtu wa kwanza kwanza ama huwa namtaja ni miongoni mwa watu ambao pia walianza kuvuka boda na kuona kwamba kumbe hii kitu kinawezekana. Mpaka sasa hivi tunao wengi ama wamezidi kuongezeka zaidi kwenye listi, na kila siku watu wanajaribu kuweza kuvuka mipaka ama kuweza kuvuka boda, lakini cha msingi na kikubwa ni kwamba ujumbe ufike, alafu mziki wetu uzidi kwenda mbali zaidi. Vanny Boy ndivyo ambavyo alinukuliwa ama nimemfuatilia kwenye moja ya interview wakati akizungumzia ishu ya muziki, lakini pia ushirikiano pamoja na wivu ambao umekuwepo kati yao, huku akikubali kabisa kwamba Alikiba ni miongoni mwa watu ambao walianza kutengeneza njia mapema sana za muziki wetu kuanza kufika mbali zaidi. Nafahamu utakuwa na chochote ambacho natamani kuweza kukiandika, ruksa ni kukaribisha, then nitapitia alafu nitafanyia kazi kila ambacho utakuwa umeweza kuniandikia. Ama una kingine cha kuweza kushare na mimi private, simple sana, usikwame. Unaweza kunifuata pia private kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram pekee, natumia jina moja tu la Realboy Eva, yani ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Muombe sana Mungu halafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.